ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أحبنا في الله، leo ikiwa siku yetu ya pili katika muhadhara wetu ndani ya masjidi hii, Masjidi Sultan harasaha Allah min kulli balaa wa su. Allah ahifadhi masjidi hii kutokana na kila balaa na ubaya. Allah ahifadhi masjidi hii, na Allah subhanahu wa ta'ala tumuomba ajalie masjidi hii iwe ni hisnu hasin, iwe ni ngome kwa ajili ya kutangaza neno lake Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sunna za nabii wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi alqaimun kwa ujumla watu wa masjidi hii na alqaimuna bilaqab. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yahfadh alqaimina bilaqab, wasimamizi wa masjidi hii khas na bilakhas zaidi Sheikhana Sheikh Miraji hafidhahu Allah ta'ala min kulli dalalin wa su. Ndugu zangu, katika muhadhara wetu wa jana tulioanza, tulianza muhadhara tukibainisha kwa unwani iliyosema hadha manhajuna, na baada ya kutaja unwani hii tukataja baadhi ya maswali. Kwa nini tunaanza hivi? Kwa sababu ni jambo ambalo halipatikani kwamba Uislamu umechanguka kwa kila ambaye anashuhudia ushuhuda wa akili, ushuhuda wa macho, kadhalika ushuhuda ambao ni mzito, ushuhuda wa maandiko sahihi ya kitabu na sunna, anashuhudia hili. Kwa tukabainisha kwamba jambo hili lau tunapolitaja hivi kwamba umma uko hivi, haimaanishi kwamba jambo hili tunalifurahia na tunaliteka, la, bali tulitaja kwamba makadirio ya Allah amekadiria hivyo, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kutaja vitu hivi ili kutafuta makhraj na njia iliyokuwa sahihi.
Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametaja masala haya na sisi tukawa tunayakariri kuyataja. Leo hii tunahama nukta ni ile, lakini sehemu nyingine, nazo ni kudurusu hadithi moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kujadili na kudurusu hadithi moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tulivyotaja katika darasa iliyopita, baada ya kubaini kwamba umma lazima upasuke, sisi tuna haja ya kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio wosia aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vitu viwili tulivyovitaja katika muhadhara wa jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobaini kwamba ametuachia vitu viwili ambavyo lau tukishikamana navyo hatutopotea, ni kitabu na sunna. Kwa sababu hii ikawa kuna ulazima wa Uislamu kudurusu sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, as-sunnatu mithlu safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama safina ya Nabii Nuh. Safina ya Nabii Nuh aliyoitengeneza Nabii Nuh, alafu akaambiwa watu wake wapande, wakakaidi wenye kukaidi na wakapanda wenye kupanda, wala aliwarehemu Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wa haki, wale wasiopanda wote waliangamia. Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama ile safina, atakayeikumbatia na kulazimiana na sunna ataokoka wakati watu wanaangamia na kuzama, na atakayeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakizama naye atazama, iyadhu billah. Kwa ndugu zangu, tunaposoma maneno haya tunakuwa na umuhimu wa kuzitafuta sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla wake, na vile vile katika zama tulizonazo sasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni kinga juu ya au dhidi ya kupotea. Kuna ulazima mkubwa wa kuzitafuta na kushikamana nazo na kuzidurusu. Ndugu zangu, wakati watu wanapopotea, wengi wanaweza kupotea wakiwa wameshika Qur'ani, wengi wanaweza kupotea wakiwa wameshika Qur'ani na wataifahamu Qur'ani wanapoona na wanapojua. Lau wakifahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa ili aitafsiri Qur'ani kwa maneno yake na vitendo vyake, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na tumeteremsha kwako wewe ukumbusho Qur'ani ili ubainishe kwa watu, uwabainishie watu yaliyoteremka kwao. Kwa hiyo sisi tunaifahamu Qur'ani, lazima turejee katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika walitaja maimamu wengi waliotangulia, akiwemo Imamu Sufyan Thauri rahmatullahi ta'ala alayhi. Imamu Sufyan Thauri rahimahullahu ta'ala anasema, idha jadaltum an-nasa fala tujadiluhum bil-Qur'an fa innakum lam tastati'u walakin alaykum bis-sunnah. Mtakapojadiliana na watu wakati watu wamepinda, watu wamechagua njia zao za upotovu, msijadili kwa kutumia Qur'ani pekee, lakini lazimianeni na sunna, kwa sababu ndani ya sunna ndio kutapatikana ufumbuzi mzuri wa kuzifahamu aya za Allah. Kwa tukisoma sisi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunaweza kufahamu namna Qur'ani ilivyotufahamisha, ndio tutakapoweza kupambanua njia sawa sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotaja watu kupotea, watu watapotea, makundi yakagawanyika, hakusema jisomeni Qur'ani pekee. Fa inna man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran, kisha akasema fa alaykum bisunnati. Kwa nini sunna na sio Qur'ani?
Kwa sababu watu wanaweza kupotea wakiwa wanaisoma Qur'an, wakitaja maneno ya Allah, lakini hayawezi kufahamika maneno hayo mpaka kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu, bila shaka kwa maneno haya au kwa utangulizi huu tunaiona haja kubwa sana ya kuzisoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fursa hii ya kuzidurusu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepewa baadhi katika watu, sio watu wote, bali watu ambao hawaipendi njia sawasawa huzichukia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazipiga vita mpaka wapiga vita wale waliozibeba, mpaka wakawapiga vita wale waliozibeba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa ufupi, baada ya utangulizi huu, sisi tunaona haja ya kuzisoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo hii ndani ya masjidi hii kwa wakati huu uliokuwa bora tumechagua tukumbushane juu ya hadithi mashuhuri, hadithi maarufu, nayo ni hadithi ya Hudhayfah bin al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Hudhayfah bin al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo iko katika Sahih Bukhari, kadhalika iko katika Sahih Muslim, na sitatumia riwaya katika Sahih Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Riwaya katika Sahih Bukhari anasema Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, kama tulivyoanza tumeikusanya hadithi hii kwa riwaya hii, lakini kadhalika tukatoa qafat, tukazungumzia faida zinazotokana na hadithi hii, tukakusanya aqwali za ahli ilmi na shawahidi ya hadithi nyinginezo ambazo zinatia ushahidi kwa yale yaliyo ndani ya hadithi hii, vile vile na baadhi ya ayat. Na leo biidhnillahi alkarim tutaita hadithi hii tu mwanzo mpaka mwisho wa muhadhara wetu. Hadithi Imam Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu al-Manaqib babu thani wal 20, mlango wa 22, Imam al-Bukhari anasema babu alamati nubuwati fil Islam, mlango unaotaja alama za unabii katika Uislamu. Hadithi hii imetaja katika mlango huu, ameitaja hapa Imam al-Bukhari kwa sababu kama tutakavyoona yaliyo ndani ya hadithi hii ni yale yanayodhihirisha kwamba kweli Nabii Muhammad ibn Abdullah nabii wa Allah, kwa sababu alitaja mambo hayapo yakawa, alibashiri mambo yakawa, aliahidi mambo yakawa. Anasema hadathana Yahya ibn Musa qala hadathana al-Walid qala hadathani ibn Jabir qala hadathani Busr ibn Ubayd Allah al-Hadrami قال حدثني أبو إدريس الخولاني أنه سمع حذيفة بن اليمان رضي الله عنه يقول كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Hudhaifa ibn al-Yaman katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walikuwa watu wengi wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mambo ya kheri, na mimi nilikuwa namuuliza kuhusiana na shari, nikihofia isije kanikuta hiyo shari. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe Mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharri, hakika sisi tulikuwa katika ujahili, tulikuwa katika ujahili, vile vile tulikuwa katika shari. Tafafanua kiasi tutafafanua sharhi ya hadithi kwa matni kwanza pamoja na tafsiri yake. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea kheri hii wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwako ikawa ni kheri kwetu sisi. Fahal ba'da hadha alkhair min sharrin, je, baada ya kheri hii kuna shari itakuja? Je, baada ya kheri hii ewe Mtume kuna shari itakuja? Qala na'am, akasema ndiyo, baada ya kheri hii mnayoiona na neema mnayoiona na usalama wa dini mnaoona, baada ya kheri hii itakuja shari.
Qultu wa hal ba'da dhalika sharri min khairin, nikamuuliza je, baada ya shari hiyo kuna kheri nyingine itakuja? Qala na'am wa fihi dakhanun, akasema ndiyo itakuja kheri, lakini ndani yake kutakuwa kuna uchafu. Qultu wa ma dakhanuhu, nikamuuliza ni upi uchafu wake utakaokuwa katika kheri hiyo? Qala, akasema qaumun yahduna bighairi hadi, ni watu watakaoongoza si kwa mwongozo wangu. Taarifu minhum wa tunkiru, utajua au utapenda baadhi ya vitu na utachukia. Kuna vitu, baadhi ya vitu watakapokuwa navyo utavijua au utavipenda, kwa sababu baadhi ya vitu vitakuwa katika dini na vitu vingine utaona havimo katika dini, utachukia. Wa inda Muslimin, na katika riwaya katika Imam Muslim akasema yastannuna bighairi sunnati, yani qaumun yastannuna bighairi sunnati. Kwa hivyo qultu, nikasema fahal ba'da dhalika alkhairi min sharrin, je, baada ya kheri hiyo kuna shari nyingine? Qala na'am, akasema ndiyo. Du'atun ila abwabi jahannam, ni walinganizi kuelekea katika milango ya jahannam, ndiyo shari itakayokuja baada ya kheri hiyo. Man ajabahum ilaiha fadhafuhu fiha, atakayewaitikia huko wanakomuita watamkufa katika hiyo jahannam, iyadha billah. Qultu ya rasul Allah sifhum lana, nikasema ya Mtume wa Allah, tusifie sisi hawa watu, tutajie sifa zao tuzifahamu. Faqala, akasema hum min bani jildatina, wao ni katika watoto wa ngozi zetu, wao ni katika watoto wa ngozi yetu. Wayatakallamuna bialsinatina, na wanaongea kwa ndimi zetu. Qultu fama ta'muruni in adrakani dhalik, nikasema unaniamuru nini mimi au unaniamrisha nini mimi itakaponikuta mimi hali hiyo? Wa inda muslimin fama tara in adrakani dhalik, unaonaje nifanye nini ikinikuta mimi hali hiyo? Qala, akasema talzamu jamaata almuslimina wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao, lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Qultu fa in lam yakun lahum jamaatu wala imamun, watakapokuwa hao watu hawana jamaa wala hawana imamu. Qala, akasema fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, fa'tazil tilka alfiraqa, jitenge na hayo makundi yote. Tilka bifathi alkaf, jitenge na hayo makundi yote. Walau anta akhadha bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik, na hata kama italazimu wewe kulishika shina la mti mpaka yakakukuta wewe mauti na wewe ukiwa katika hali hiyo, fanya hivyo. Hadithi hii ni riwaya ambayo katika Sahih Bukhari, kadhalika riwaya tofauti kidogo kama baadhi ya alfadhi tulizozitaja ambayo iko katika Sahih Muslim. Kwa hiyo tukitaja riwaya iko katika Sahih Bukhari na riwaya iko katika Sahih Muslim, ni wazi na ni dhahiri kwamba Muislamu yeyote ambaye anajinasibisha na Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam hataitilia shaka hadithi hii, ataikubali moja kwa moja hadithi hii kwamba ni maneno ya yule ambaye hatamki kwa matamanio ya nafsi zake ya nafsi yake, bali ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukiamini ya kwamba ni maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi kutoka kwa Allah, inatulazimu sisi kufahamu makusudio ya maneno haya na kuyafanyia kazi maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya maneno haya kuna faida nyingi sana. Alwaqafatu alula, faida ya kwanza katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha hirsu sahabati radiyallahu anhum ala ma'rifati ma yanfa'uhum wa yadurruhum. Min qawli Hudhayfata radiyallahu anhu kana an-nas yas'aluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an al-khayr wa kuntu as'aluhu 'an ash-sharri makhafata yudrikani.
Maneno haya aliposema Hudhaifa kwamba walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya kheri, na mimi nilikuwa namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi mambo ya shari. Hapa kunaonekana faida ya namna walivyokuwa na hamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuijua dini. Na sisi tunaojinasibisha na Uislamu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatulazimu sisi kuiga mfumo huu, napo ni kupenda watu kuuliza katika mambo ya dini yao, makubwa hata madogo, ya kheri mpaka ya shari, ya ibada, ya itikadi, ya muamala, ya maisha, mambo yote ya dini yetu, mambo yote ya maisha yetu yanahusiana dini yetu, lazima tuulize wale wanaojua. Na kwa hili akatuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo ikiwa sisi tunajinasibisha na Uislamu ambao ameufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisoma hadithi hii ambayo iko katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, inatulazimu kuwaiga masahaba na namna ya kuwaiga. Mtu asikae kaishi katika maisha yake wiki, mwezi, hajauliza masala ya dini yake, anaishije? Anaishije Muislamu huyu? Anaamkaje? Analalaje? Anaamilianaje? Anafurahije? Anakasirikaje? Anaburudije? Anaitakidi vipi? Anaamilianaje? Ananunuaje? Anauzaje? Mtu huyu haulizii masala ya dini, anarithi vipi? Anarithishwa vipi? Haulizii masala ya dini. Na wakati huo wa Muislamu huyu ana jinsi kubwa ya kuuliza anaposikia homa, anapopata taabu katika nyumba yake, anapoona baadhi ya mambo ya kawaida yaeleweki, gari yake ikorofisha kidogo, lakini masala yake anaweza kulala akaamka, kalala akaamka, wiki, mwezi. Hawakuwa hivi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana an-nas yasaluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an khair wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an yudrikani. Ili tudumishe Uislamu wetu, turudi katika njia hii, nayo ni kupenda kuuliza katika masala ya dini yetu yaliyo ya kheri, yaliyo mabaya, ya shari, ili tuweze kusimama sawasawa katika dini aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. طيب، كذلك الوقفة الثانية، faida ya pili, nukta ya pili ambayo ni faida katika hadithi hii, maarifatu sharri min asbab istiqamati almuslim, kujua shari ni katika sababu za Muislamu kusimama imara. Kujua shari ni katika sababu za Uislamu kusimama imara. Ukitaka usimame imara, haifai ukaijua kheri peke yako, bali hata shari, kwa sababu Hudhaifa anaposema wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafata an yudrikani, nilikuwa mimi nauliza juu ya mambo ya shari na Mtume anamjibu, kuonyesha ukitaka kusimama sawasawa ijue kheri na shari, jua sunna na bid'a, jua tauhidi na shirki. Na kwa sababu hii akasema Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, tunqadu urya al-iman urwatan urwatan au ura al-islam urwatan urwatan, yataondoka mafunzo ya Uislamu. Uislamu utapunguka na kuondoka katika jamii ya Uislamu fundo moja baada ya lingine, fundo moja baada ya lingine, Uislamu unapotea. Lini? Idha nashaa fil islami man lam ya'rif al-jahiliya, watakapokuwa wanaishi watu katika Uislamu hawajui ujahili, hawajui ukafiri, hawajui shirki, hawajui ukafiri. Kadhalika wanajua sunna, hawajui bid'a na aina zake na vigawanyo vyake. Mtu akalazimiana tu na sunna, Uislamu utaondoka mkubwa baada yake. Mtu akajua tauhid, akalazimiana kusoma vitabu vya tauhid, lakini wakati huo akawa hafunguliwi mambo ya shirki, kadhalika na shubuhat akawa hawezi kuzijua. Umar bin Khattab anasema ikifika hapo hiyo dini itaondoka fundo moja baada ya nyingine, kumbuka na kuondoka. Ndio maana Hudhaifa bin Yaman anasema wa kuntu as'aluhu 'an sharri makhafata yudrikani. Kwa maneno haya wale wanaotaka kuishi katika Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inawalazimu wasimame sawasawa kujua njia ya kheri na njia ya shari, njia ya kheri na njia ya shari. طيب، يقول العلامة عبيد بن جابر حفظه الله تعالى: كان من هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهدي إخوانه قبله من النبيين والمرسلين كل يدل أمته على الخير والشر.
Sheikh Ubaid bin Jabir hafidhahu Allah ta'ala alipoisoma hadithi hiyo akasema inaonekana ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndugu zake wengine katika manabii na mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii waliokuwa kabla yake, ilikuwa katika mwenendo wao ni kuwajulisha umma wao kheri na shari, wala wakuwajulisha kheri peke yao. Ilikuwa manabii wanafundisha kheri na wakati huo wanafundisha shari. ودليل ذلك ما رواه أحمد ومسلم من حديث عبد الرحمن بن عبد رب الكعبة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنه لم يكن نبي قبلي قط إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وأن ينذرهم شر ما يعلمه لهم. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika hakuwa nabii yeyote kabla yangu kamwe, nabii yeyote aliyepita kabla yangu ilikuwa ni haki juu yake, ni lazima juu yake awajulishe umma wake kila kheri aliyoijua na watahadharishe kila shari aliyoijua. Kwa hapo kunaonekana umuhimu wa kuijua kheri na shari. Watu walazimiane kujua tauhid na watu wachukue muda pia kuisoma shirki na njia za shirki. Watu wachukue muda kuisoma sunna na watu watafute muda kuisoma bid'a na turuki za bid'a. Bid'a zina njia na mirija mingi, wajue muda, watenge muda kusoma njia za bid'a. Vile vile watu wajue halali na watu wajue haramu na njia zake. Watu wajue haki na watu wajue njia batili na njia zake. Manabii walifundisha haki, walifundisha kheri na walifundisha shari. Shari ni watu waiepuke na kheri ni watu waingie. Kwa hiyo hii ikiwa sisi tunapenda kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhulishe njia hii na mwenendo huu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ndivyo walivyokuwa wengi. وقال الله تعالى: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, na vivyo hivyo ndivyo tunapozipambanua aya ili zibainike njia za watu waovu. Tayib, Allah anazibainisha azipambanua aya ili njia za watu waovu zipambanuke. Kwa nini? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala apambanue njia za kheri, njia za swala, njia za kutoa zaka, njia za watu kufunga, njia za nikahi, lakini akawa hakuweka njia nyinginezo? Kwa nini akufanye hivyo tu? Lakini Allah akibainisha njia ya kheri, swala, akaamrisha swala, Allah akatufundisha swala kupitia matendo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile anafundisha na anabainisha hatari za watu wasioswali na mazingira yanayowakuta watu katika ugumu wa swala, na swala zinapokuwa nzito kwa watu ambazo ni nzito kwa wanafiki. Haya yote anabainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati anapofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masala ya nikah, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha masala ya zina na njia za zinaa na yale yanayopelekea katika zinaa na vile vishawishi vya zinaa. Kwa nini njia ya kheri na shari? Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilu lmujrimin. Kwa ikiwa tunataka kuishi katika Uislamu wa sawasawa, tunatakiwa kufanya jitihada na jitihada kuusoma Uislamu kwa dhahiri na ndani yake, ili tuweze kusimama katika maukifu hii. Sasa wako watu ambao hupenda wanapofanya jitihada katika dini, lakini wakabaki sehemu moja. Samaki Muislamu akaweza kufahamu baadhi ya mambo ya kheri, lakini njia za shari zikamkuta na akatumbukia katika shari, kwa sababu milango ya shari wala kuifahamu. Allah anasema wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilu lmujrimin. Na sisi tunaisoma aya katika surati Al-Fatiha, katika Ummul Quran, tunaposoma mara nyingi ndani ya swala zetu tunasema ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Hii ni njia tunamuomba Allah atuonyeshe na atuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale alioneemesha juu yao, aliyowaneemesha ambao ni manabii na wale wema, wale wa kweli, wale mashahidi. Atuongoze njia hiyo tunaiomba, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Haitoshi, Wala haitotosha na wala hutasalimika kuishi hapo mpaka vile vile uombe kuifahamu na kuiepuka njia ya watu waovu, ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin. Kwa nini kila siku unaomba njia ya babu, njia sawasawa, na unaomba upambanukiwa na njia ya babu usiingie? Hii ni dalili kwamba lazima tufahamu haki na batili, na Uislamu unasimama hivi hivi kwa kusimama katika njia ya haki na huku ukijiepusha na njia za batili ambazo zimepambanuka ndani ya kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilu al-mujrimin. ولذلك يقال عرفت الشر لا للشر ولكن لتوقيه ومن لم يعرف الشر من الناس يقع فيه. Na kwa hivyo akasema Mwarabu, nimeijua shari si kwa shari, lakini ni kwa lengo la kujiepusha nayo. Nimeijua shari mimi si kwa lengo la kufanya shari, lakini naijua shari ili niepuke. Kwa sisi tunapojifunza njia za batili, njia za shirki, njia za bid'a, turuku za uhisia, milango yote ambayo inapitiwa na watu kuharibu dini, kwa lengo watu wasiingie huko, utahadhari wao wanapotembea, kwa sababu maana ya takwa miongoni mwa maana waliozitaja wanawachuoni wanapotafsiri takwa ni al-amalu bi ta'ati llahi ala nurin min Allahi rajaa thawabi llah wa tarku ma'siyati llahi ala nurin min Allahi khawfan min iqabi llah. Nini maana yake? Al-amalu bi ta'ati llahi ni kusimama kumtii Allah, lakini ala nurin min Allah, kwa elimu kutoka kwa Allah, elimu ya taa. Wa tarku ma'siyati llahi, na kuacha maasiya ala nurin min Allah, ukiwa na elimu juu ya maasiya hayo, elimu kutoka kwa Allah. Khawfan min iqabi llah, ukaacha kuingia katika hayo maasiya kwa kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima sisi tusimame sawasawa katika kufahamu njia hii. Kwa walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaulizia mambo ya kheri na vile vile wanaulizia mambo ya shari, ili wasiingie katika mambo hayo. Waliishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni faida ya pili ambayo tumepata katika hadithi ya Hudhayfa bin Yaman. Alwaqfatu thalitha, faida ya tatu, nukta ya tatu ambayo tunaipata katika hadithi ya Hudhayfa bin Yaman, wujubu tahdhiri min aljahiliyyah wa annaha sharrun min qawlihi radiyallahu ta'ala anhu inna kunna fi jahiliyyatin wa sharr. Wajibu wa kutahadhari kutokana na ujahili na kukiri ya kwamba ujahili wote ni shari. Ujahili kwa maana ya ukafiri. Wajibu wa mtu kuchukua tahadhari asiingie katika ukafiri na njia za ukafiri, na kukiri kwa nafsi zetu kadhalika kwamba ukafiri wote ni shari, haifai kuingia katika ukafiri kwa namna yote ile. Tayib, haya yanatokana na maneno yake aliposema inna kunna fi jahiliyatin wa sharri, tulikuwa katika ujahili na shari, tulikuwa katika ukafiri na tulikuwa katika shari. Na ujahili kama anavyotaja Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, inawezekana ujahili ukachukuliwa kwa maana ambayo ni am, ujahili ukafiri kwa maana ya ujumla, na ukafiri kwa maana khas. Ukafiri kwa maana ya ujumla, kwa maana jamii nzima inaweza kawa katika ukafiri, njia yake na mienendo yake ukawa katika mienendo ya ukafiri, watu wakawa hawako katika Uislamu, wamepotea. Lakini wakati huo pia ujahili uchukuliwa kwa maana ambayo ni khas, inawezekana ni jamii ya Uislamu, lakini akawemo fulana na vitendo vya kijahili, ana vitendo vya kikafiri, kama vile watu vile alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile afanu ansab, watu kutukanana kwa sababu ya nasabu, watu kuonana na kujiona kwa sababu ya nasabu zao na makabila yao. Kadhalika kama vile masala ya watu kuomboleza katika misiba, kadhalika masala kuchana masabu na nguo. Inawezekana mtu akawa na vitendo vya kikafiri mmoja mmoja tu akawa na vitendo vya kijahi, lakini vile vile inawezekana familia ikawa na vitendo vya kijahi, ikawa na mifumo sio ya Kiislamu. Vile vile inawezekana makabila fulani ikawa hivyo, ikawa na vitendo vya kishirki vya kikafiri. Kwa hiyo tunatakiwa kukiri kwamba vitendo vyote ile vya kijahili ni shari, na watu wasiingie katika vitu hivyo, watu wajiepushe na vitendo vya kijahili kwa ujumla wake. Kwa hiyo maneno haya Yana ushahidi kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah, hakika wale waliokufuru miongoni mwa ahli alkitab na wale washirikina, wote hao ni wenye kuingia katika moto wa jahannam, hali ya kukaa humo, hao ni viumbe wa shari. Ulaika hum sharrul bariyah, ulaika hum sharrul bariyah. Hii ndio maana ya maneno ya Hudhayfah aliposema inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, wanakiri kwamba ukafiri ni shari. Kwa Waislamu wasimame sawasawa katika dini yao, na hapo tunachukua tahadhari au tunachukua fursa hii kutahadharisha Waislamu wanaoiga miungu njia za kikafiri, wakashirikiana nao katika sherehe zao na sikukuu zao, vile vile katika mambo yao ya kuabudu, wafahamu ya kwamba hayo mambo ni hatari, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha na mambo hayo. Vile vile hapo tunachukua pia nafasi hii kutahadharisha baadhi ya watu wanaoiga baadhi ya watu wanaofahamika kama ni wanawachuoni, wale ambao mifumo yao ni ya kuiga mienendo ya kijahili, wakawa pia wanasikitika wanapokufa viongozi wa kikafiri, kama alivyofanya Yusuf al-Qaradawi anapokufa John Papa John Paul, akawa yeye anasikitika na kuona kwamba amepoteza mtu muhimu, wakati tunaitakidi ya kwamba ujahili ni shari. Lakini wapo baadhi ya watu na kwa masikitiko makubwa, bali maduati katika miji yetu Morogoro, wao wakiona kwamba Yusuf al-Qaradawi ndio sheikh ndio sahihi, hakuna mfano kama yeye. Wakati masahaba wanasema inna kunna fi jahiliyatin wa sharri fajaana Allahu bihadha alkhair, tulikuwa katika ujahili na shari. Kwa watu watahadhari na jambo hili, na watu wasimame sawasawa katika dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thalathatu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mwenye kuyapata mambo haya anaipata ladha ya imani kwa sababu ya mambo hayo. Ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yauda fi al-kufr kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Haya ni masala ya kuchukia mienendo ya kikafiri na watu kusimama sawasawa katika tamaduni aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo itakulazimu kuisoma Uislamu wetu. Inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin fajaana Allahu bihadha alkhair. Kadhalika wujubu rujui ila ahli alilmi alwaqfatu arrabi'a, faida ya nne katika hadithi hii, wujubu rujui ila ahli alilmi fi umuri dinina wa fi nawazil khassa, wajibu wa kurejea kwa wanazuoni, wajibu wa kuwatambua wana wa chuoni na kurejea kwao katika mambo yote ya dini yetu kwa ujumla, na katika masala mazito mazito hasa yanayotukuta sisi, lazima tuwatafute wana wa chuoni na turejee kwao. Haya tunayapata katika hadithi hii kwa maneno yapi? Iqtidaan bi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwaiga masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ashara ila dhalika Hudhayfah ibn al-Yaman, kama alivyoashiria jambo hilo Hudhayfah ibn al-Yaman aliposema kana an-nasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an al-khair wa kuntu as'aluhu an al-sharr. Tuko bado katika hadithi aliposema watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kheri, na mimi nikawa nauliza juu ya shari. Kwa nini walikuwa waulizani baadhi yao kwa wao? Hii ni dalili ya kwamba kunapotokea jambo watu wawatafute wana wa chuoni wanaofahamika almarufin, wanaojulikana kwamba ni maulamaa, watu warejee kwao. Hao walikuwa wanafahamiana baadhi yao kwa wao, wana ilmu, lakini hawafanyi jitihada zao masahaba kwa masahaba, labda wakaishia kwa Abdullah ibn Abbas wakati Mtume yuko hai, labda wakaishia kwa Abu Bakar, labda wakaishia kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhum ajma'in. La, kana an-nas yasaluna rasul Allah sallallahu alayhi wasallam. Kunapotokea mambo yetu ikhwa al-fudala, ndugu zangu wa bora, lazima tuwatambue wanawachuoni kina nani, wanawachuoni wanaofahamika duniani. Masahaba wakiguswa na jambo lao wanaenda kwa yule ambaye ni aalamuhum, na sisi tunatakiwa kuwajua wanawachuoni. Bahati mbaya inayowakuta watu katika miji yetu ni kufungwa fungwa.
Na watu wakafungwa fungwa akili zao, watu wakaweza kukaa na dai mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, 10, lakini dai huyu hawafahamishi ni nani alimu min alulama, hawajui, hawafahamishi wanawachuoni ni kina nani. Watu hawajui wanawachuoni kina nani duniani, bali wengine wakawapandikiza mpaka kuwatikana wanawachuoni katika jarima zilizokuwa zito zaidi. كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Watu walikuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sisi tunalazimika kufanya nini? Tunalazimika kufuata aya ya Allah ifuatayo. Allah anasema, wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Na wakijiwa wao jambo lolote miongoni mwa mambo yanayowakuta, wanakimbilia kulitangaza baina yao kwa wao. Ni vijana wako hawajielewi, au ni tulabu ilmi, baina yao kwa wao wanaeneza mambo vita huku na huku na kuchukua fatwa mikononi mwao, wakati kuna maulamaa duniani wanafahamika, wala hakuna istisalat, mawasiliano yote na wanawachuoni. Hii ni hatari kubwa. Allah anasema lau wangerejesha mambo yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa wale wenye ilmu miongoni mwao wangeyajua mambo hayo, wale wenye kufanya istinbat, wale wana wachuoni ambao wanafanya utafiti, wanaoisoma Qur'ani na Sunna, wakafahamu fiqh ya Qur'ani na Sunna, wangeyajua mambo hayo. Na lau kama sivyo, na lau kama si fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rahma zake, nyote mngempata shaitani isipokuwa watu wachache. Hii ni dalili ya kwamba wasiorejea kwa wanachuoni wanampata shaitani. Watu wasiporejea kwa wanawachuoni, shaitani atawapambia wao na kikundi chao, wao na shekhe wao, wao na kiongozi wao, wasiweze kufahamu njia gani ya kutoka kufika makusudio aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna makundi mengi yanafanya dawa, lakini unaweza kuuliza kikundi hiki ni nani alimu min alulama? Hawajui tafsiri, hawajui. Makundi mengi yako hivi. Ndugu zangu Waislamu, kwa fursa hii watu lazima wafahamu ni kina nani wanawachuoni duniani, ni kina nani maulamaa duniani. Na kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala pia kuondoka fursa ya watu kujipa ilmu na kudai kwamba wao maulamaa. La, wallah, mambo yako namna hiyo. Watu wakaamua sisi ndio jopo la wanawachuoni hapa, mambo yenu yote rejezeni kwetu sisi, wakati hakuna kauli ya mwanawachuoni yeyote aliyetuakilia kwao, bali mbaya zaidi wanaonekana wakiwa hali kwa wanawachuoni. Ndugu zangu, kwa fursa hii watu warejee kwa wanawachuoni na wala wasipate matamanio nafsi zao, na wala wasirejee kwa watu baina yao kwa wao. Waqala ta'ala, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, na hatukutuma kabla yako isipokuwa tuliwatuma wanaume ambao tunateremsha wahai kwao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye ilmu ikiwa nini hamjui. Hii ni dalili ya kwamba watu warejee kwa wanawachuoni ikiwa hawajui. Rejezeni mambo yenu kwa ahli ilmu. Watu wachukue mambo yao waelekeze kwa wanawachuoni, watafute fatwa kwa wanawachuoni, na watu wasichukue fatwa katika mambo yao walionayo wakawa wanajimalizia wao kwa wao. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء، فإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه أهل السنن من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. Hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika maulamaa ni warithi wa minumu wa manabii, maulamaa ni warithi wa manabii, na manabii hawakurithisha dinari wala dirham, hawakurithisha aina ya pesa, wamerithisha ilmu. Atakayechukua hiyo ilmu atakuwa amechukua urithi uliokuwa mnono. Na kwa hivyo akasema wanazuoni wakitaja urithi alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna zake.
Urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, famirathu nabiyina sunnatahu, famirathu nabiyina, urithi wa nabii wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna zake. Lazima ziwe sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mirathu nabii sunnatuhu? Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna alikoifika, kama anavyosema katika hadithi hii, wal anbiya fa inna al anbiya lam yuwarrithu dinara wala dirhaman innama warathu al-ilma. Kwa yeyote ambaye hakupitika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hana urithi wa nabii. Yeyote ambaye pia anaweza kudai kwamba na elimu lakini hana sunna, hana elimu. Anakhalifu sunna, hana elimu, kwa sababu urithi wa nabii ni sunna. Ambaye hana sunna hana ilmu, hata akidai kama ana ilmu, maadamu anakalifiana na sunna hana ilmu, kwa sababu urithi wa nabii wetu ni sunna. Kwa watu wengi wanadai ilmu, lakini mbona mashehe wengi na wana sunna? Mbona wanazuoni wengi na wao wanajua, wanasema aya na hadithi sawa, wanazisoma, wanapata sunna, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipimo hicho. Alwaqfatu alkhamisa, kituo au nukta ya tano, faida ya tano katika hadithi hii ya Hudhayfah bin Yaman, بعثة النبي صلى الله عليه وسلم نعمة عظيمة لقوله رضي الله عنه فجاءنا الله بهذا الخير. Kutuma nabii sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kheri kubwa kwa umma huu. Kutuma nabii kwetu sisi ni kheri kubwa kwa umma huu. Kwa maneno yake aliposema radiyallahu anhu Hudhayfah bin Yaman, aliposema fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah akatuletea kheri hii. Kheri hii ni nani? Anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili ya kwamba kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri kwa watu. Lakini kheri hii tunaichukuaje sisi? Kheri hii tunaitumiaje na neema hii tunaitumiaje? Ni kwa kuzisoma sunna alizokuja nazo sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi ya kwamba kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ameneemesha juu ya umma, ameneemesha juu ya waumini, ameweka neema kubwa juu ya waumini pale alipotuma miongoni mwao mtume kutokana na nafsi zao, alipotuma mtume ambaye anatokana na wao, nabii huyo akawa anafanya kazi ifuatayo. Nabii alifanya kazi gani? Nabii alipotumwa alifanya kazi gani? Aliunda vikundi vya kufanya hivi, vya kufanya ziara kadha, vya kwenda huku na huku, alifundisha ngumi. Alituma kufanya nini nabii sallallahu alaihi wasallam? Allah anatuambia yatlu alaihim ayatihi, akawa anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa shirki zote anawavua, bidaa zote anawavua, haramu zote anawavua, batili zote anawatakasa nazo. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akawa anawafundisha wao kitabu na sunna. Hivyo kazi yake anasomesha kitabu na sunna. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatutajia kazi aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwasomesha watu kitabu na sunna. Wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, kabla ya hapo walikuwa katika upotovu. Alipokuja kuwafundisha mambo haya wakawa wamesalimika. Kwa hiyo bi'athatu nabii sallallahu alaihi wasallam fajaa Allahu bihadha al-khayr. وقال تعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. Vile vile Allah akasema yeye Allah ndiye aliyetuma kwa waumini, aliyetuma fil ummiyin, kwa watu katika Makuraish ambao wao walikuwa katika hali hii asli, wasiojua kusoma wala kuandika, kwa maana wasiosoma au kuandika. Yatlu alaihim ayatihi, akiwa anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma, wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Na akawa anawafundisha kitabu pamoja na sunna, na kabla ya hapo walikuwa katika upotofu wa watu. Unajua wayuallimu mara mbili, Ndio kana gani? Kwa hiyo wayuallimuhum alaysa kadhalika? Hivyo moja. Tayib. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwaongoza watu kupitia vitu hivi. Alwaqfatu thalitha, faida ya sita katika hadithi hii, wujubu i'tirafi ni'mati llahi ala al-abdi ma'a shukriha, wajibu wa kukiri neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja pamoja na kuishukuru, kama sabaka i'tirafiha, kama ilivyotangulia, kama sabaka haithu i'tarafaha Hudhayfa ibn al-Yaman, kama ilivyotangulia namna ambavyo Hudhayfa alikiri neema aliyowatumia Allah subhanahu wa ta'ala wao. Hudhayfa alikiri neema, kwa hiyo watu wanatakiwa waishukuru neema na waikiri. Allah subhanahu aliposema Hudhayfa, fajana Allahu bihadha alkhair wa qala ta'ala wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Kumbuka alipotangaza Mola wenu, endapo mtashukuru nitakuzidishieni, na mkikufuru hakika adhabu yangu ni kali. Kwa hiyo tunatakiwa kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutumiwa mbingu na nabii, na neema hii tunaishukuru kwa ndimi zetu kwa kuitaja, vile vile tunaishukuru neema hii kwa nyoyo zetu kwa kuitii, tunaishukuru neema hii kwa kuifanyia kazi kumpata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. طيب، كذلك الله سبحانه وتعالى يقول: وأما بنعمة ربك فحدث. الوقفة السابعة، hatua au nukta ya saba katika hadithi hii ya Hudhayfa ibn Yaman radhiyallahu ta'ala anhu. Faida ya saba katika hadithi hii ya Hudhayfa ibn Yaman. Kama vile watu wametoka. Naam. Kama vile watu wametoka. Kama vile wametoka. Bado. Mkitoka tunasitisha, tuendelee kesho. Watu wametoka. Sheikh, watu wametoka. Bado. Sheikh, mtoka. Endelea. Tayib. Hatua au nukta ya saba ambayo tunaitaja faida ya saba katika hadithi hii ya Hudhayfa ibn al-Yaman ni hii ifuatayo: kullama ba'ida an-nasu an zaman an-nubuwah asabahum man lam yusib awwalahum min al-fitnati wash-shururi. Faida hii tunaipata katika hadithi hii. Kila watu wanapokwenda mbali na zama za unabii, yani alipokuja nabii akilingania, akiondoka wakati ule na wakati kidogo baada yake mpaka wakati wa mbali, kila watu wanapokuwa mbali na zama za unabii wanakuwa wao na mambo mazito katika fitna na shari ambazo hazikuwakuta waliokuwa kabla yao. Kadri watu wanapokwenda mbali na zama za unabii, tukianza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, akiondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam bado kuna zama za manabii, zama za masahaba. Vile vile baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zama za mwishoni mwa zama za masahaba, na ndio mwanzoni mwa zama za tabi'in. Vile vile baada ya zama za tabi'in, zama za atba'u tabi'in. Kadri watu wanapokwenda mbali mpaka hivi tulivyo leo hii. Kwa hiyo kadri watu wanapozidi kwenda mbali na zama za unabii, shari zinaongezeka ambazo hazikuwepo kabla. Ni kweli? Ni kweli eh? Kadri watu wanapokwenda mbali na zama za unabii, basi zinakuja shari ambazo watu waliokuwa mwanzo hawakuziona. Kuna mambo yanatokea zama hizi miaka 100 iliyopita. Kuna uzushi huko sasa hivi, wakati wakiwepo kina Imamu Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa wakuona mambo haya. Kuna mambo wameyashuhudia maimamu hayo wanne wakati wakiwepo maimamu waliokuwa kabla yao hawakuyaona. Hata katika maimamu hao wa mwanzo wao kina Imam Malik, kuna mambo wameyashuhudia, kuna mambo ambayo hawakuyashuhudia kabla kutokea mwanzo. Kadhalika kuna mambo wameyashuhudia maimamu hao hawakuyashuhudia tabi'in. Vile vile tabi'in wamekutana na bid'a na shari na fitna ambazo hawakuziona masahaba.
Na wakati wapo masahaba wako hai, kuna mambo yanawatokea ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha. Kuna fitna nyingi na shari nyingi na bid'a zimetokea, hakuziacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amana kwa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, nikiondoka mimi kuna mambo yatawakuta masahaba yale wanaoahidiwa. Washabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ni amana kwa umma wangu, wakiondoka kuna mambo yatakuja ambayo wameahidiwa umma wangu, ata ummati ma yu'adun. Kwa kuna mambo yanakuja baada ya watu kutoka mbali, kadri watu wanapokwenda mbali na zama za Nabii. Sisi tunatoa katika hadithi ya Hudhayfa bin Yaman faida hii. Je, kuna ushahidi wa maneno yapi? Ushahidi wa maneno haya ya kwamba kunakuja shari ni maneno ya Hudhayfa. ويدل على ذلك جواب النبي صلى الله عليه وسلم لحذيفة رضي الله عنه. Kilichokujulisha juu ya hilo ni jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu Hudhayfa. Alipomjibu Hudhayfa akamwambia, faqultu ya Rasul Allah, Hudhayfa aliposema ya Rasul Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin fajaana Allah bihadha alkhair fahal ba'da hadha alkhair min sharrin? Qala na'am. Je, baada ya khairi hii kuna shari? Akasema ndio. Qultu hal ba'da dhalika sharri min khair? Qala na'am wa fihi dakhal. Hii ni dalili ya kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja shari. Hata iliporudi kheri haikuwa kama kheri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale kheri hiyo imekuja imechanganyika na dhiki. Kheri hiyo iliyokuja pia imekuja imechanganyika na dhiki. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba baada ya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yanaharibika siku baada ya siku, siku baada ya siku. Vipi leo hii? Vipi zama hizi tulizo nazo, ikiwa kila siku mambo yanaporomoka na kuharibika, bila shaka tuko katika hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo ikitokea mazito ya kutokea watu wasishangae, kwa sababu maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili kwamba zitakuja sana, hata watu wakiona kheri, lakini lazima kheri hiyo iwe na kitu fulani. طيب ويدل على ذلك حديث كثيرة منها na kunajulisha bila jambo hilo hadithi nyingi sana. Miongoni mwa hadithi hizo kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni karne yangu mimi, bora ya watu wote kuliko wote ni wakati huu wa karne yangu mimi, yani karne ya masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha bora itafuatia ile ambayo itafuatia hao, na watakuwa na ubora lakini thumma alladhina yalunahum, kisha wala ambao bora. Hizi ndio karne tatu bora, lakini karne ya kwanza ni bora zaidi kuliko ya pili, ni bora zaidi kuliko ya tatu. Hizi ni karne alizokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya khairia. Kwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hii karne ya kwanza iliyo bora, kadhalika inafuatia, kadhalika inafuatia, kisha ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya 10, bila shaka mambo yanabadilika zaidi kwa kiasi kikubwa sana. Tayib, kadhalika wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile dalili nyingine inayojulisha juu ya mambo kuharibika kila zama tunaposogea ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu ajra dhabbin ladakhaltumuh, mtapata mienendo waliokuwa kabla yenu, mtapata mienendo waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kidogo kidogo, kubwa. Tazama, watu wanaanza kidogo, kisha kidogo wanaongeza mpaka wakiingia katika shimo na nyie mkaingia. Kwa maana kadri watu wanapokwenda watazidi kutoka katika njia sawasawa. Kadri zama zinaposogea watu watazidi kupata mifumo isiyokuwa aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo ndio mambo yanatukuta. Inapokua jamii inachanganyika, lau ukibainisha watu ukawabainishia hizo haki hawakuelewi. Vile vile anasadikisha na maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kaifa antum idha labisatkum alfitna, mtakuwaje nyinyi mtakapofika fitna ikawafunika? Fitna ikawafunika watu, ikafika hatua watu wakawa ndani ya fitna na shari. Lau akija mtu akawaambia hii ni sunna, Na ile ni bid'a, akawatahadharisha na bid'a hiyo. Qalu ghayyirat sunna, watasema la, kuna badilisha sunna, kwa sababu watu wamezoea sasa bid'a na fitna na uovu. Hii ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu kidogo kidogo, na wewe ukijitathmini utaona mtu anaanza kupotea kidogo kidogo, anaondoka kwenye mstari, haondoki jumla jumla, anaanza kidogo kidogo, mara anafanya nini, anafanya lile, anakwenda kama alikuwa hivi, ndio alikuwa mtu wa sunna hivi, ndio kafika hapo, wanakwenda hivyo. Kwa hiyo inafika hatua mtu ana mambo leo ukimtazama, ukimletea kidogo kwa watu fulani gani, lakini tayari ni kwa sababu ule uovu umedhihiri, zile bid'a zimeenea, watu wamezoea zile fitna mpaka wanaona kwamba ni dini sasa. Kwa watu watapata maelezo ya Mayahudi na Manasara hatua kwa hatua mpaka wakidondoka katika shimo na watu wamejua Mungu. Kwa hii ni dalili ya kwamba watu wataondoka kidogo kidogo. Waqala ta'ala alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri llahi wa ma nazala min al-haqq. Vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri llahi wa ma nazala min al-haqq. Je, haujafika wakati kwa wale walioamini zikanyenyekea nyoyo zao, an takhsha'a qulubuhum li dhikri llah wa ma nazala min al-haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Je, haujafika wakati kwa wale walioamini zikanyenyekea nyoyo zao katika hali ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyokuja na yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika haki, na wasiwe kama wale waliokuwa kabla yao. Watu wasiwe kama wale waliokuwa kabla yao. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na watu wajitahidi wajilazimishe wasiwe kama waliokuwa kabla yao, wale waliopewa kitabu kabla yao. Fatala alaihim al-amadu, wakati ukarefuka kitabu kile wakakisoma, kama ni Taurati, kama ni Injili, kama ni Zaburi, wakasoma kitabu kile, lakini wakati ulipoondoka ukaanza kurefuka wakati, fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikaanza ngumu, zikaanza kuchafuka nyoyo zao zikaanza kuchafuka. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi katika wao wakawa mafasiki. Lakini hawakuanza jumla kuwa ni mafasiki, bali kidogo kidogo wakaanza kupotea kukiacha kitabu chao. Vile vile leo hii, leo ukitazama Uislamu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu tunaoishi nao sisi leo hii, utaona maajabu makubwa. Leo ukitazama Uislamu walioishi nao masahaba, ukatazama Uislamu tulionao leo hii, utaona maajabu makubwa, kwa sababu watu wanaporomoka hatua kwa hatua. والله المستعان. Vile vile وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم النجوم أمانة للسماء, nyota ni amana kwa mbingu, ni amana kwa mbingu. Kwa maana nyota ni zenye kuhifadhi mbingu, zinaikingia mbingu shari nyingi. Fa idha dhahabat an-nujum, zikiondoka nyota, ata samaa ma tu'adu, mbingu zitajiwa na kile zilizoahidiwa. Na kulipoporomoka kwa mbingu, lau nyota zikiondoka, mbingu zitapata kile ambacho ameshahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amana, ni kinga kwa masahaba wangu. Ikitokea taji kwa maana nawaongoza na waingiza, lakini nikiondoka mimi, ata ashabi ma yu'adun, kuna mambo yatawakuta masahaba wangu. Na kweli baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam lilibaki kundi katika watu waliokuwa wakimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Abu Bakar Siddiq akaanza wa walizua watu mambo baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu. Kulitokea makundi mpaka masahaba wakawa wanawaambia bado nguo za Mtume hazijachakaa na vyombo havijachakaa, mnazua mambo. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo yalizuka akiacha. Wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, nikiondoka masahaba wangu watakutwa na kile walichoambiwa.
Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba wangu ni amana kwa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, wakiondoka masahaba wangu umma wangu watajiwa na kile walichoahidiwa, nako ni kukithiri kwa bid'a. Fa inna man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Masahaba walipoondoka mambo yakawa yamezidi, wamekutana na mambo kina Said ibn Musayyib. Wakati wanakutana na mambo watu wanashangaa. Tazama watu waliokuta Said ibn Musayyib wamekaa msikitini, si ndio? La, Said ibn Musayyib mambo yaliyotokea ni watu kwanza kujua Said ibn Musayyib ametokewa na mtu anaswali baada ya kuwa jua limechomoza, anaswali rakaa mbili tena anazirefusha, anaswali na saidi yake anazidisha, anamwambia vipi unafanya vitu gani hivi? Akamwambia ya Said, ayuadhibuni Allahu bisalah, je, Allah ataniadhibu kwa swala? Akamwambia la yuadhibuka bisalah walakin yuadhibuka ala khilafi sunna, hakuadhibu kwa sababu ya swala, bali atakuadhibu kwa sababu umekhalifu sunna. Anakuadhibu kwa sababu umekhalifu sunna. Mambo yanatokea haya. Kwa baada ya kuondoka masahaba mambo yakaanza kujiri ambao walikuwa hawayajui. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatokea. Imam Malik rahimahullah ta'ala anajiwa na watu wanataka kubadilisha sehemu za kunuia ihram, za kuvalia ihram kwa ajili ya ibada ya haji. Wanataka kubadilisha, anataka anzie nyumbani kwake ili apate ujira mkubwa. Kwa nini mimi mpaka nifike sehemu za miqati kuzoeka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawana nianzie nyumbani kwangu mimi nitapata ujira mkubwa. Kina Imam Malik wanakuja na mambo haya. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yuadun, wakiondoka masahaba wangu watakuja umma wangu kila walichoahidiwa. Kwa mambo haya yamekuja na dalili ambao wamewaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunaipata katika hadithi ya Hudhayfa bin Yaman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu Hudhayfa, wa hal min ba'di hadha qala hadha al-khayr min sharri, hal min ba'di hadha al-khayr min sharri, qala na'am. Kisha akamuuliza baada ya shari hiyo kuna khair? Qala na'am wa fihi dakhanun, itakuja khair lakini itakuwa ina uchafu. Ni dalili ya kwamba mambo yatakuwa yanabadilika kila siku. Unaelewana? Na kama kwa mtoto mimi naipinga. Si ndio? Swahili, si ndio? Swahili tena. Sheikh anasemaje? Sheikh Ma'raj yupo? Tayeb. Naam, Sheikh. Tuendelee. Tuendelee. Sheikh tuendelee. Au tusitishe tuendelee Sheikh? Tuendelee. طيب. الوقفة التاسعة، نقطة ya tisa. Nukta ya tisa, faida ya tisa katika hadithi hii ya Hudhayfa bin Yaman. Tayeb, katika hadithi ya Hudhayfa bin Yaman tunapata faida ifuatayo: man lam yahtadi bihadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi da'watihi fa huwa dakhalu, yeyote ambaye hakumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa yake, huyo ni uchafu. Yeyote ambaye hakumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa yake, huyo atakuwa ni dakhalu. Tunaeleweka? Haya maneno tumetunga sisi kwamba anayelingania lakini kwa njia isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu ni uchafu jamani. Haya maneno tumetunga sisi? La, sikiliza maneno. Wa min sifatihim annahum yudhhiruna al-haqqa taratan wal batila taratan ukhra, na katika sifa zao ni kwamba wanadhihirisha haki wakati mwingine na wakati mwingine wanadhihirisha batil. أدركنا ذلك من جواب النبي صلى الله عليه وسلم. Tumeadiriki haya kutoka katika jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kitu na haya min jawabihi au kusema min jawabihi tukiondoa nabii, sawa, min jawabihi sallallahu alaihi wasallam au min jawabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Qultu, aliposema Hudhayfa ibn al-Yaman, wa hal ba'da dhalika sharr min khair, je, baada ya shari hiyo kuna khairi? Qala naam, akasema ndiyo itakuwepo khairi. Wa fihi dakhanun, lakini katika khairi hiyo kutakuwa kuna nini? Kuna nini? Maneno ya nani haya?
Ndiyo itakuwepo kheri, lakini kheri hiyo itakuwa ina uchafu ndani yake. Maneno ya nani hapo? Qala naam wa fihi dabanun, ndiyo itakuja kheri, lakini katika kheri hiyo utakuwa kuna uchafu. Maneno ya nani hapo? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa uchafu ni upi? Hudhaifa hakuishia hapo, akapenda afahamu ni upi uchafu huo katika hiyo kheri, ni upi uchafu huo katika hiyo kheri. Qultu wa ma dafanuhu, nikauliza ni upi uchafu huo? Qala, akasema qaumun yahduna bighairi hadiyin, ni watu wanaongoza si kwa mwongozo wangu. Tunaelewana? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumwambia Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba itakuja kheri, lakini kheri hiyo imechanganyika na uchafu, Hudhaifa akauliza ili utakuwa jiepushe nao, kama tulivyoanza katika hadithi ya mwanzoni mwa hadithi, masahaba hao wanauliza mambo ya shari ili ajiepushe nao. Lau ameshaambiwa kwamba kutakuja kheri, lakini kheri hiyo itakuwa ina vitu, halafu akijua vitu hivyo inamsaidia nini? Lakini akauliza ni upi huo uchafu ambao utakuwa katika kheri? Qala, akasema qaumun yahduna bighairi hadiyi, ni watu wanaongoza si kwa mwongozo wangu. Na katika riwaya Imam Muslim amesema wayastannuna bighairi qaumun yastannuna bighairi sunnati. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taarifu minhum wa tunkiru, utajua kutoka kwao baadhi ya mambo na utachukia mambo mengine. Maneno haya yako wazi? Yako wazi, ndio? Maneno haya yako wazi, si ndio? Mimi nitaishia katika mstari hii, sitozidisha, hata kama watu wanatamani endelee, mimi nitaishia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba itakuja shari na baada ya shari hiyo itakuja kheri, Hudhaifa akauliza, je, baada ya shari hiyo itakuja kheri? Akasema naam, wa fihi dafanu, ndio itakuja kheri, lakini kutakuwa kuna uchafu. Hudhaifa akataka kujua uchafu huo ni upi, akajibiwa Hudhaifa ibn al-Yaman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qaumun yahduna bighairi hadi. Ukitaka kujua uchafu huo utakaokuja baadaye, ni watu watakaokuwa wanalingania, lakini njia waliyotumia sio iliyotumia. Naeleweka? Watu hawa ni dakhanun katika dawa yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa ni uchafu katika dawa yangu, kwa sababu kuna njia ametumia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili kadhalika qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Hapa kuna njia alilingania Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeyote peke yake, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kunabatilika madai ya wale wanaosema wote tunakusudia kufika kwa Allah, si ndio? Maneno ya Kiswahili watu wanasema hivi, sote jamani tunamkusudia Mungu mmoja, hizi dawa hizi ni njia tu. Mtume anasema njia isiyokuwa yake ni chafu, na walinganizi kwa njia isiyo yake ni wachafu. Tunaelewana? Kwa tunataka sisi kufanya dawa tupite njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa tuondoe mushkili. Tunaposema njia ya dawa ni kama tunaposema swala. Wewe unapotaka kuswali huwezi ukasema mimi na maadamu mimi na njia ni ya safi. Allah anatazama nia bwana. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah atazama sura zenu wala viwiliwili zenu wala mali zenu. Allah anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Kadhalika takwa hahuna, takwa iko moyoni. Mimi naswali vile vile ninavyoswali natazama kule kwenda kutoka. Ataqwa hahuna, swala hiyo inakubaliwa haikubaliwi? Inakubaliwa haikubaliwi? Haikubaliwi, ndio. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sallu kama raaitumuni usalli, mswali kama mlivyoniona mimi nasali. Vile vile haji, mtu akaamua mimi na pesa zangu nataka kuhiji mimi sasa, mimi nataka kuhiji, Nachomoka hapo mwezi wa Ramadhani, naenda nafanya ibada ya hija tarehe 10 mpaka 15 mwezi wa Ramadhani, namaliza. Hii nikifika tu naenda Safa na Marwa, nikimaliza Safa na Marwa nakuja kutufa Al-Kaaba, alafu narudi mimi nimaliza hija. Nimefika mimi nini? Ataqwa hahuna. Mnasemaje? Mnasemaje? Hakuna hija, si ndio? Tukikubaliana katika ibada hizi, turudi tukubaliane katika mfumo wa dawa pia, kwamba alipolingania Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka Allah anateremsha aya hii, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, hii ndio njia yangu ya kulingania mimi, na yeyote anayetaka kunifuata mimi apite njia hii. Tukubaliane ya kwamba wale walinganizi kwa nia zao nzuri na mielekeo yao mizuri na kukusudia kwao kheri na kutaka kwao pepo na kutaka kuokoa watu na moto, lakini wakikhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hao walinganizi ndio waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni jahannam, ni chafu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Zilizobakia tutamalizia katika muhadhara utakaoendelea insha Allah. Bora aidha ambazo tumefanya labda kwa kuna sehemu au anahisi kuna sehemu tumekosea, basi tunakaribisha fursa na nafasi kwa ajili ya kusaidiana biidhnillah alkarim. Naam, tafadhali.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, nafikiri kuna kipengele kutuambia kuhusu madawati ambao wanasema dawa kwa sahihi. Hivi kwanza kujaamini ambao wadai au wale wadai wanadharauliana wenyewe kwa wenyewe, alafu sisi maamuma hatujui yupi ambaye anayeweza kuwa sahihi, kwa sababu hatuna elimu, hatuna kipimo. Sasa tutatumiaje mpaka tujue huyu sio sahihi na huyu yuko sahihi?
Jazakallahu khairan. Hilo ni swala ambalo ni maarufu sana na una haki pia kulingana na mazingira yalivyo, watu wengi wanauliza swali hili, lakini tunatoa nasaha. Shekhe anauliza swali kwamba sisi tunabainisha njia ya ulinganizi ambayo si sahihi, alafu wakati huo walinganizi wenyewe wanadharauliana baadhi yao kwa baadhi, na watu maamuma hawana elimu. Sasa watajuaje njia ambayo ni sahihi? Kwanza swali lako naligawa katika sehemu mbili kama ulivyoliuliza katika kulijibu. Sehemu ya kwanza ni madai kudharauliana wao kwa wao. Sisi tunatoa nasaha kuzinasihi nafsi zetu na kuzinasihi nafsi za ndugu zetu wote kwa ujumla, kuwa na jambo la kudharauliana baina ya watu kwa watu, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema vibaya jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema vibaya jambo hili, ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman. Enyi ambao mnaamini, wasidharau miongoni mwenu wanaume kwa dharau wanaume wenzao, wala wanawake kwa dharau wanawake wenzao. Inawezekana wanaume wakadharau wenzao, wala wanadharau ni bora kwao. Vile vile inawezekana wanawake wakadharau wenzao, wala wanadharau ni bora kwa wao. Kwa watu wasifanye hivi. Vile vile watu wasipeane majina mabaya mabaya ambayo hayapendezi. Jambo hilo ni jambo baya sana. Tayib. Kwa hiyo sisi tumekataza jambo la kudharauliana baina yetu sisi kwa sisi Waislamu kwa ujumla, na hasa wanapokuwa ni madai wako katika njia sawa kulingania, bila shaka jambo hili la hatari zaidi, kwa sababu kumdharau mtu ambaye anafanya dawa hii ni hatari nzito zaidi. Lakini kwa upande huu pia kuna nukta nyingine, hiyo nukta ya kwanza katika kipengele cha kwanza.
Upande wa madai kudharauliana, ya kwanza kwamba wanatoa nasaha watu kudharauliana baina yao kwa wao, lakini kwa upande huu pia kuna kitu shekhe inaweza kikatafsiriwa kama ni dharau, wala si dharau. Dharau kama dharau ni haramu, watu kudharauliana baina yao kwa wao ni haramu, na bila shaka mtakudharau mwenzako haramu na anapata dhambi. Lakini kwa nukta nyingine hapa hapa kuna kitu kinaweza kikatajwa kikaitiwa kwamba ni dharau, kumbe si dharau. Mfano, itakapotokea mtu akawa amesimama katika njia sawasawa na akabainisha haki na pengine akabainisha watu ambao wameacha njia ya haki, hata ikalazimu kubainisha kundi hilo au watu hao, sio kwa dharau, bali ni kheri kwake yeye huyu mtu anayetajwa. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan فعليه وزرها ووزر من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيء، من غير أن ينقص من أوزارهم. طيب، من سن في الإسلام سنة حسنة، atakayeanzisha katika Uislamu jambo zuri akawa analifanya, akilifanya atapata malipo na wale wanaofuata wakilifanya pia watapata malipo. Lakini mtu akifanya katika Uislamu jambo baya anapata madhambi na watakaoumiza wanapata madhambi. Akifariki akarithika jambo hilo likaendelea kuwepo, anaendelea kusoma kaburini kwake, anaendelea kusoma, anakuwa na mwiga wa kumwingizia madhambi. Akiwa ameacha amefundisha jambo baya na watu wakawa wanalifanya, anakuwa ameacha mwiga madhambi anamkuta kule aliko. Kwa hiyo akipatikana mtu anayependa kheri akasema jamani, fulani alilingania, lakini jambo hili alikosea, anakuwa amemsaidia madhambi yasimkute. Nanipata sasa? Kwa nukta hii, ikiwa ni kwa nukta hii, haitofaa kusema kwamba ni dharau, bali ni kheri na ni kumtakia kheri. Kwa wakati mwingine hufanyika hivi na wakatajwa baadhi ya watu, jamani, fulani anafanya jambo hili si zuri, kwa lengo kwanza watu wakumbukie katika dhuluma hiyo, vile vile kwa lengo kumsaidia yeye asiiwe katika madhambi, akabeba madhambi yake na madhambi ya hawa ambao wanawapoteza, ili kumsaidia yeye na kumsaidia umma. Vile vile yule anayesema anakuwa anaihurumia nafsi yake, kwa sababu ataulizwa kwa nini ulijua ukusema. Kwa upande huu hakutasema kwamba fulani amemdharau fulani, ikiwa ni lakini kinyume chake inaweza ikasema dharau, fulani anajua kwamba jambo hili si sawasawa, ndugu yake akambainishia kwamba jambo hili si sawasawa uliofanya, na yeye akakataa, potelea mbali. Kama ni kusoma anajua mwenyewe, bana, mmenisomesha mimi na nizidi elimu. Hii ndio dharau aliyetaja Mtume sallam aliposema, alshubru bakru alhaq wa khamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki ukawadharau watu waliokuambia haki. Huyu ndiye anaodharau wenzake, kwa sababu sawasawa ni kwamba unapobainikiwa kwamba ni haki kwa adila, labda useme jamani, mnanionea, mbona hili iko hivi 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 hivi, lakini wakasema bwana, acha potelea mbali, na wao na watu wanakusikiliza. Tunaelewana ndugu zangu? Shekhe analingania au dai analingania, ana watu wako chini yake. Mfano mimi nimeongea hivi, alafu akasimama hapo mmoja bora anayetakia kheri na anatakia umma kheri, akamwambia hapo umekosea nukta moja mbili, alafu nikasema potelea mbali, achana na mimi. Bila shaka namdharau yeye, naiangamiza nafsi yangu, naiangamiza lao, vile vile nawaangamiza wale watu. Naeleweka sawa sawa? Natakiwa nimwambie ndugu yangu, mimi nafahamu hivi, hebu nipe hujja, na watu wanasikiliza, kwa sababu watu watakufahamu haki. Lakini ukiona mtu anasema watu wache bwana, sisi hivi na hivi, nifahamu ndio hivi, fahamu hiyo ndio kiburi na ndio dharau zenyewe na ndio kupoteza watu huko. Watu wa kheri. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akimshukuru mtu ambaye anamdhihirishia aibu yake. Ukimdhihirishia aibu yake kwamba hapo umekosea, anashukuru. Fulani umekosea, anashukuru. Sasa iweje watu kufikia hatua mtu akawa katika hali hiyo, lao akidhihirishiwa kosa labda amekosea, ndipo anazidi kuwa na kiburi. Kuna Baadhi ya watu hapo Morogoro sio mbali, walipata na baadhi ya ndugu zao wakaambiwa shehe, jambo hili na moja mbili tatu, sawa. Kwani kutoka bwana, wakati niko Madina nani alikuwepo bwana? Sisi tumetoka bwana, sio bwana, kila mmoja tazama mwenyewe bwana, sisi tuna elimu ya sheria si hivi. Shehe, sio lengo hilo, tuna mapigano hii dini. Naeleweka pia. Kwa hiyo tunasema kwamba watu wanatakiwa na huruma ya nafsi zao na wahurumie watu wanaowalingania. Kama shirika alivyosema kweli watu hawajui, alafu mtu anaamua kufanya hivyo bwana, potelea mbali, ni wale wanajua, ni wale wanajua, watu hawajui. Leta ilmu, bainisha haki, waelekeze watu usawa, hilo ndio jambo linalotakiwa. Kwa hiyo kufanya hivyo, anayefanya hivyo ufahamu ndiye aliyewadharau watu, na sisi hatuna nafasi ya kazi. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Tunapokosea sisi tunarudi kutubia, hata kama ni hadharani. Na hili tumefundishwa na watu wetu wengi waliotangulia. Mimi sio ni tabu mbele ya umma wa ardhi kusema jambo fulani nimekosea na taraja, sio ni tabu mimi. Kama nikitekeleza nikadhihirishiwa nikabainishiwa kwamba hili aya kadhaa hadithi iko hivi, wanachuoni wanasema hivi, hapo umekosea, nikataraja kwa kuinusuru nafsi yangu, kadhalika kwa ajili ya kuwanufaisha watu, sio ni tabu mimi. Lakini watu jambo hili linakuwa mzito sana, hasa mtu anapoingiza maswali yake katika dini, akasema mimi nikifanya hivi kitu fulani nakosa, hapo kunakuja mtihani na watu wanaharibu dini kiasi kikubwa katika jambo hili. Kwa ufupi, ikiwa ni mlango huu, basi tutazama nani ambaye anamdharau mwenzake, lakini yule anayebainisha haki hawezi kuwadharau. Kwa yule ambaye atakayekuwa anakataa kukubali haki, huyo ndiye aliyetaja Sallam amshukuru kwa haki wa nnas. Kadhalika upande wa pili sasa, sisi ambao tunaamua kama ulivyosema, kwa hatujui tunapeana masaa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufanya jitihada ya kutosha kuitafuta haki, kufanya jitihada ya kutosha kuitafuta haki, kama ilivyokuwa watu katika mambo ya dunia yao ya dunia wanafanya jitihada kubwa. Yaani mtu ni mfanyabiashara ya kawaida, mfanyabiashara wa kawaida, biashara kwa kawaida, anauza sokoni biashara yake kwa kawaida, naelewana, mfano biashara yake ya maharage. Mtu haridhiki anasema mimi basi maadau mimi bwana, watu wafanyabiashara wakubwa wanakuwa ni wenyewe, utakuta wanafanya watu wanauza maharage kwa bei nafuu, hawawezi anafanya jitihada, anafanya utafiti, anatafuta maharage kwa kuuza bei nafuu ili apate faida, anafanya jinsi, anaulizana wenzake, anafanya utafiti asubuhi, ala mchana, anahangaika huyu kwa ajili ya biashara yake ya maharage. Kwa hiyo mtu katika jambo lake ukamwona katika dunia anahangaika kutafuta ni wapi kuna usalama, lakini katika dini kuna maajabu sisi tunaamua. Mwingine anasema basi bwana sisi bwana bora yetu sisi sio jua. Mashaka bora bora yetu sisi hapa hii sio jua, anadhani kama kuna usalama. Tunaelewana? Kwa vile vile tunataka kwa upande wetu sisi ambao ni watu wa kawaida tunatakiwa kufanya jitihada ya kutafuta haki mahali na ukitafuta utakuwa. Kwani watu hawapeleki watoto wao shule? Au sababu basi nipeleka mtoto wangu shule wapi? Tupa sisi gani kile kwa hapa mimi kitu nimepeleka huko. Mtoto kusema hivi. Anauliza shule gani? Ina sifa gani? Mwingine anakuja mpaka watoto mwaka jana wanasemaje? Wana sifa gani? Wana walimu? Anakuwa ni kwanza ni anauliza narudi, anaambia nipeleke mwanangu. Si ndio? Vile vile katika dini ni baadhi au la, ni bora zaidi katika dini. Tafuta kwanza na kufanya utafiti, ulizie, ndipo utakapoweza kujua njia ya haki. Na hapa mimi mara nyingi huwa natoa mfano, si ndio? Mfano watu wanasafiri, si ndio? Si ndio? Sasa hivi kama Ubungo.
Kuna wengine ukimaliza
Swali la pili. Basi narudia hiyo. Ushawahi kufika Ubungo sasa?
umeelewa.
Ubungo ushawahi kufika? Kufika Ubungo. Ukifika Ubungo bwana kutoka magereza kama ngapi? Ukitokea kuna kitu chako kishuka tu kwenye hiyo hakuna ngapi? Hata mzee, Arusha tende. Tafadhali kuna Arusha tende. Si ndio? Jamani nenda Morogoro. Si ndio? Mtu akumi nafasi ya kusema ukutana na bwana twende Tanga. Tena kiona amevaa kanzu ya jua kanzu ya Tanga. Twende Tanga bwana twende tiba bado iko na kusubiri. Mimi sasa kusikia mtu anasema bwana, bwana niko Kabugu. Sasa wamenipeleka Tanga bwana. Sio iko sikia. Hata kama kuna wapiga debe 100 Mtu lazima apande gari yake anayoitaka, lazima aende kule anakoenda. Sasa mtu amefika Kabuku anakaribia Tegeta anaenda Tanga. Nini bwana, wapiga debe wamenichanganya bwana, hapa naenda Tanga bwana. Hafanyi hivyo. Anakuwa mkali kwa kweli, niacheni bwana. Bwana sasa Tanga bwana, niacheni bwana, mimi najua nakwenda bwana, niacheni bwana. Kwa nini? Kwa sababu anajua anapenda, hata anaishi. Sasa vile vile katika dini yetu watu wanachanganyikiwa kwa sababu hawana elimu. Kwa nasaha ambayo tunaitoa ni watu kukaa chini kusoma dini yako. Ukisoma dini yako hata wakiongea 100 utajua yule mwongo, yule mbabaishaji, yule tapeli. Utajua yule mwongo, yule mbabaishaji, yule tapeli, yule akili hazimtoshi, yule ana malengo yake. Utajua yule anaongea haki. Ukiwa na elimu utajua. Tumeelewana? Kwa watu wakae chini wasome dini yao. Na watu wasubiri akawakuta mambo kama mimi na babaika sina pa kwenda. La, watu wakae chini wasome dini yao. Mambo ya kwanza ya dini ya kadri unaposoma ndipo utakapoweza kupungukiwa na mambo, ndipo utakapoweza kubainikiwa. Ukisoma jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ya kufahamu, na Allah atakufungulia na kuonyesha njia sawa sawa. Inna hadha al-ilma dinun, hii elimu ndio dini, elimu ndio ibada, elimu ndio njia. Ndiyo maana yake. Wanachuoni watafsiri maneno ya Muhammad bin Sirin, inna hadha al-ilma dinun, elimu ndio njia, elimu ndio ibada. Kadri unaposoma ndivyo unapoona ibada zako na njia yako. Tunaelewana sasa? Kwa jambo hili, ili sisi tuweze kuacha mbali wale walinganiaji waovu, tutafute akisimama tutafute nafasi ya japo. Yaani akianza tukaanza mukaddima tu, akishaanza tu mashehe, unajua kuna mtu mmoja aliwahi kwenda juu angani, wakati yuko juu wakawa nasikia adhana, utajua kwani walinganiaji hao wapo duniani? Wapo jana. Kwa hiyo akianza tutajua hapa yule kuna vitu anataka kurudi tena juu, atafuta hela apande tena. Kwa hiyo akianza tutajua. Kwa akija kwa kusimama utajua huyu anakwenda wapi? Mbona watu hawajui tauhidi? Watu hawajui ibada zao, watu hawajui shirki wala bid'a. Unataka kuwapeleka watu, somesha watu shehe. Hii ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka nini? Anataka kuwapeleka watu. Utajua kwamba huyu ana mambo yake. Sisi badala ya kusomesha dini, anataka kupeleka watu sasa tufanye nini? Ndio kama hivyo wanasema sisi tunaamuma. Mnachohitajia ni kusomesha. Sasa anakuja mtu sio kuwasomesha, anataka wapeleke kwingineko. Wapi? Wapi? Jihadi, si ndio? Si ndio? Au ziara, si ndio? Wapi? Sio kusoma dini. Kwa ni kuondoa tatizo hilo. Wallahu ta'ala a'lam. Umesema kuna watu
Lakini labda katika kupeana nasaha nyingi, kwa sababu nimewahi kusikia shehe Imam Shafi alikuwa anasema sisi wanaume ukituonya mbele za watu hatutokubali. Pamoja kwamba sisi ni mwanamume ukituonya mbele za watu ile kuwa kama mdharau, inatakiwa labda umpe nasaha mkio.
anasema
Sasa madai mfano labda namkuta mwenzako kama nilivyosema, wewe unalingania hapo, unamwambia hapo shehe kidogo, uone kwamba kidogo inaweza ikawa.
kwanza jazakallahu khair. Kwanza maneno ya Imam Shafi'i na maneno ya Ustadh Iqbal. Sawa, kama sisi wanaume haifai kufanya nini? Kufedhehekana au maneno hayo yanahitaji. Wallahu a'lam kama imethibiti na Imam Shafi'i. Lakini upande mwingine sasa, nasaha zina namna na aina. Nasaha zina namna na aina. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa nasaha kwa aina mbalimbali. Kuna watu walikosea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakosoa hadharani. Alikuja mtu mmoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa msikitini akaswali. Mtume sallallahu alayhi akamwita akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Hadharani, nenda uswali hujaswali. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa msikitini akaingia mtu mmoja akaswali. Hadithi hii maarufu, watu wote wanaosoma swali ni hadithi inaitwa hadithi al-musi, hadithi musii salat, hadithi musii salati, hadithi ya mtu aliyekosea katika sala yake. Alikuja akaswali akakosea, Mtume sallallahu alayhi akamwambia rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli.
Hakusema bwana ngoja tuende nyumbani kwa nikwambie. Unajua pale niliposwali pale. Hapo hapo masahaba wanasikiliza mpaka alipomwambia mara tatu, masahaba wengine wakamwambia, aliposema mimi siwezi kupendezesha zaidi ya hapo, kwa hiyo mkomeshe. Akaanza kumsomesha zile nguzo za swala ambazo tumesoma. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba kuna makosa mengine lau likifanyika hadharani, mfano mtu amekosea hadharani hapo na nimeweka chemba, sasa wote ambao nimewakosea watajua nini na nimeshawakosea sawa sawa, ni kubainisha. Na ndio maana tunatoa fursa kama hiyo, mwenye nasaha, mwenye swali, si ndio? Ama kosa ambalo mtu amekosea lake binafsi, hilo ni kitu kingine. Wako watu Mtume sallallahu alaihi wasallam kosa lake binafsi chumbani kwake na mke wake, Mtume sallallahu amekosoa kwake. Niko ama kosa la jamii, mtu akosea katika jamii, inatakiwa kosa lile kabisa vile vile, na wala hakusemi kwamba kurekebisha kosa ni kumwaibisha mtu, hakusemi hii ni nafasi ile katika mlango wa nasaha, na wanazuoni wanalitaja jambo hili katika milango ya kusihi umma, na wala hakuiti kurekebisha kosa la mtu aliyekosea kwamba tayari ni kumwaibisha na kumfedhehesha, la, bali ni kumfanyia kheri kama tulivyotanguliza. Tunaelewana? Kwa jambo la sawasawa ni kupata kila jambo katika mlango wake. Yule ambaye amekosea kwa fulani binafsi, amemkosea mimi na yeye watu na mimi nimekosea, lakini amekosea jambo la dini na linadhuru umma na watu, hii si jambo la kukaa chumbani. Na sana sana ikiwa baadhi ya watu wana tabia, akikaa chumbani anakuja kubadilisha maneno. Kuna watu wa pili leo ukimfuata pamoja naye, ukitoka yule hapo, nataka nini bwana, nataka nini bwana, watu wa pili. Bali wengine wamepata wamepewa nasaha, alafu mtu anavaa viatu anakuja kama mtoto bwana, hakuna mwenye elimu kama mimi hapa. Wapo watu wengi wakati. Na wakati mwingine pia ukikaa ukisema fulani amekosea, zimepita hatua nyingi sana, hata kama hataki. Tunaelewana shekhe? Wakati mwingine ikifika hatua sisi tukabainisha kwamba jamani, jambo fulani ni kosa katika dini, watu watahadhari na kosa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea mtu mmoja anaitwa Dhul Khuwaisira mbele yako. Mtume akamtaja na akataja kosa yake na sifa zake, bali akataja kwa majina mabaya mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo katika wakati inayofuatia, wakati ya maana kuangalia na sisi. Tunaelewana? Kuna watu walikosea hadharani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawakosoa hivi hivi, bali anataja sifa zao na anatahadharisha watu tahadhari sana. Tunaelewana? Ikiwa kosa hilo linaonekana litadhuru umma, litadhuru watu na dini yao, na maneno hayo wanabainisha wanazuoni, akiwemo al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala aliambiwa, kaifa tara idha jaa haulai kulluhum, unaonaje watakapokuja hawa watu siku ya Kiyama wote wakiwa ni mahasimu wako? Wewe unasema fulani hafai, fulani mwongo, fulani anasimulia hadithi za uongo. Unaonaje watu wote ambao wasengenya siku ya Kiyama wakija wakiwa wanadai haki zao kwako kwa sababu uliwasengenya? Naam, kuna mtu mmoja anasema hata wakusema tutachukua sisi na thawabu zao. Sasa Imam Ahmad akaulizwa, unaonaje hao watu wote unaowasengenya wakija siku ya Kiyama wanadai haki zao? Akasema la ayatu haulai kulluhum, wakija watu hao wote siku ya Kiyama wakiwa ni makasimu wangu, khairun li min an yakuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khasimi, hilo ni bora kwangu mimi kuliko aje Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mgomvi wangu akisema kwa nini ulinyamaza hadithi zangu na sunna zangu zikapotea? Yaani bora watu wote watu wanalalamika kwamba wewe ulitusema sisi, ulituchafulia sisi, heshima zetu sisi, haki zetu sisi, hilo bora kuliko ni nyamaza. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama aseme wewe fulani ulijua dini yangu niliyoifundisha inaharibiwa, kwa nini ulinyamaza? Unadhani kujibu wewe kuharibu dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujibu kuwasema wale kipi bora? Naam, wewe utashinda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe Mtume sallallahu anakustakia, wewe utashinda, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza jambo hili, na Allah ametaja laana kwa wale wanaopinga haki, ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun, wale wanaofahamu haki na wakawa wanaificha. Kwa fahamu ya kwamba siku ya Kiyama, ukija siku ya Kiyama Mtume sallam Akiwa yeye ndo mgomvi wako, hautaweza kushinda. Bora watu wote waje, alafu utamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watu walikuwa wanaharibu dini yako, ndio maana nikawatafua. Tunaelewana? Jambo hili sana kuna jepesi. Kwa Imam Ahmad alijibu tena hili namna hii. Kwa hiyo tunasema wakati mwingine na kulazimu kufanya hivi, japo hatujafaidika, si ndio? Lakini wakati mwingine ahlul na wanazuoni hulazimu wakafanya hivyo ikiwa kuna haja na sababu ya kufanya hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Swali langu linaungana kidogo na msichana kidogo na swali la Sheikh kwamba amesema madai wengi ndio kuchanganya na nini pia kwamba tunaamua tunatoka fahamu. Sasa wanatuambia tukae chini tusome. Sasa bado nukta mwingine nakuja kwamba sawa, tumeamua tukae chini tusome. Namna gani ya kuchagua kwenda kusoma, kwa sababu madai haya ambao wanatuchanganya na sisi tutafute sehemu ya kusoma na tukae tusome. Na mimi kama mwamua bado nachanganyikiwa, naona
Nitasoma kwa nani? Barakallahu fik. Swali langu kama nimefuatilia nimelijibu sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nimesema watu watafute wapi pa kusoma, kama wanapotafuta kusoma dunia yao na biashara zao. Kisha ndio nikasema watu wakae wasome. Unanielewa? Sasa utafanya utafiti upi na utajua nani? Si ndio? Fanya utafiti ujue kwamba huyu ndio yuko katika haki, alafu ndio kae usome. Inna hadha al-ilma dini fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Lakini katika muhadhara uliotangulia jana pia kuna vitu vilibainika. Baada ya kutaja makundi yaliyopotea na mgawanyiko wa watu namna ulivyo, kuna vitu tulitaja katika muhadhara wa jana namna ya kufahamu ni nani yuko katika haki. Tulitaja kitu hiki, muhadhara wetu unaenda katika silsila hii. Baada ya kutaja kwamba jambo la kugawika hali ya kushiki ni kadari ya Allah na wala hatufurahii, lakini ndio hivyo limepangwa. Sasa baada ya kuwa limetokea, utajua ni nani yuko katika haki. Tulitaja jambo lilikuwa na mambo tuliyataja ni kurudi katika ufahamu wa Mtume, kurudi wa ufahamu kwa ufahamu wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule ambaye amesalimika ni yule ambaye atafahamu Qur'ani, anasoma Qur'ani, anasoma hadithi, lakini kwa ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio kwamba kuna watu wanakataa ufahamu wa masahaba, lakini wao wanautumia katika baadhi ya maeneo, ndio? Ndio. Watu wanatumia ufahamu wa masahaba katika baadhi ya maeneo, lakini baadhi ya maeneo mengine ukija kwao kuambia rudi katika ufahamu huo wanakataa. Tunaelewana? Lakini kwa uzuri kwa nini nitalijibu katika muhadhara wangu wa mwisho insha Allah biidhnillah alkarim. Siponielewa katika muhadhara wangu tutarejea sallallahu. Jazakallahu khairan. Naam. Kuna swali lingine? Naam. Tafadhali. Mlango wa kamati viongozi. Mlango wa kamati viongozi, da'wa ya ahli.